Yes, kama kawa kama dawa, Mohamed Gawaza hapa naongea kutoka katika channel Gawaza Online Television. Leo hii nataka niwaelekeze kitu kidogo, kitu ambacho ni darasa la theory, hatutafanya practical, lakini ukiwa serious uta enjoy na utapata vitu vingi kupitia video hii. Ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel hii Gawaza Online Television, basi ni nafasi yako sasa kusubscribe katika button nyekundu hapo. Ukisha subscribe utapata update na trend. Kila video nikitoa utatumiwa email katika website yako, katika email yako kwamba video imetoka inahusu hivi na hivi na hivi. Yeah, hiyo ndio umuhimu wa kusubscribe. Leo hii nataka nituangalie utawezaje kutengeneza lita 25 za sabuni ya maji. Mimi ni mjasiriamali na ninaweza kufanya hivi vitu vingi. Wengi wamenipigia simu nimewaelekeza, wengine nikaenda nikawafundisha kabisa, lakini tunafundisha kwa njia ya malipo. Ikiwa mtu atataka afanye practical kwa njia ya practical, tutamfundisha kwa 15,000 ikiwa na material ya kwake. Ikiwa material ya kwangu atafundisha kwa 25,000, kisha hatapata sabuni, sabuni itaondoka naye mwenyewe. Na ikiwa atasoma kwa njia ya theory, ipo mbali, kwa njia ya WhatsApp, kwa kama namba ya simu 0684863138, atatoa shilingi 10,000 kwa kila darasa. Tunafundisha vitu vingi, kutengeneza sabuni ya maji, sabuni ya detergent soap, bar soap, tunafundisha lotion, tunafundisha shampoo, sabuni za magadi na kadhalika na kadhalika. Sasa leo hii tunafundisha sabuni ya maji lita 25 utatengenezaje. Cha kwanza, material ambayo inatakiwa uwe nayo kwanza, safety gears, visikosi, uwe na maski, uwe na gloves, uwe na lab coat, uwe na kofia ambayo itakinga nywele zako kutokana na uchafu wa aina yoyote katika utengenezaji wako huu. Vile vile uwe na material, uwe na beseni kubwa ambalo litazidi lita 25, uwe na maji ambayo yatazidi lita 25. Vile vile uwe na mwiko mkubwa wa kukorogea au kuchanganya sabuni yako ya maji. Hayo ni material ambayo huwa yanatumika. Lakini malighafi ambazo hutumika katika kuzalisha sabuni ya maji, kuna ya kwanza sulfonic acid itakuwa 1 liter. Hii sulfonic acid itakuwa 1 liter, na vile vile cha pili itakuwa na slesi nusu kilogram au nusu lita. Hiyo ni cha pili. Utakuwa na soda ash nusu kilogramu, yani nusu kilo soda ash light, na vile vile utakuwa na kitu kingine kinaitwa rangi. Rangi utatumia vijiko vitatu, utakuwa na perfume utatumia vijiko vitatu, utakuwa na chumvi utatumia robo katika kilogramu moja, maana chumvi utatumia robo. Utakuwa na alka utatumia nusu, utatumia robo ya nusu au utatumia robo katika kilo moja, au vile vile utakuwa na kitu kinaitwa formalin, hiki utatumia nusu katika mchanganyiko wako wa lita 25 za kutengeneza sabuni ya maji. Yeah. Jinsi gani unaweza kutengeneza? Cha kwanza, baada ya kuandaa beseni lako ukaweka pembeni, chukua sabuni, chukua sulfonic acid 1 liter unaimiminia mule. Hii inakuwa nyeusi nyeusi. Hiki ndio kibebeo cha sabuni yako, ambayo kitu ambacho kinasaidia kwa wingi sabuni kuzalisha inaitwa sulfonic acid. Hii bwana ni acid, ukiwa mzembe na kuunguza kweli kweli. Na kitu cha pili, chukua stress nusu, ifuatia mutia mule katika mchanganyiko wako ambao ulikuwa na sulfonic acid, kisha koroga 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 mpaka dakika 5, mpaka mchanganyiko wako uchanganyike kabisa vizuri vizuri. Na baada ya hapo chukua maji lita 5 za maji, kisha kwa pembeni sasa chukua chombo cha pembeni, alafu chukua soda ash light ile nusu kilogramu itie mule. Utatia mule, utakoroga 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 utakoroga, na baada hapo zile lita 5 za maji ambazo ndani yake zilikuwa zina soda ash light utakuja kutia katika mchanganyiko wako wa sulfonic na slesi utatia. Kwa hiyo itakuwa vitu vitatu vimeshachanganyika katika beseni lako. Utakuwa na sulfonic lita 1, utakuwa na slesi nusu lita, na utakuwa na soda ash light nusu kilogramu. Kwa hiyo vitu vitatu hivyo. Na kitu kingine kinachofuata kuna kitu kinaitwa glycerin. Hii ni inateleza teleza, inafanya sabuni yako hiyo na utelezi telezi. Inayo utakuja utaitia mule mule katika mchanganyiko wako uliotia mwanzoni, na baada ya hapo hii itakuwa na kiasi cha robo. Na baada yako kitu kinachofuata utachukua rangi vijiko vitatu utatia, na baada hapo utachukua rangi utaperfume vijiko vitatu utatia. Kila hatua ambayo utakuwa ukitia hakikisha unakoroga kwa muda usiopungua dakika 5. Kila ukitia hiki dakika 5, kila ukitia hiki dakika 5, kila ukitia hiki dakika 5. Lakini vile vile sio kwamba ni recommended dakika 5, unaweza kupunguza dakika 4 au kuzidisha dakika 7, dakika 6, dakika 8 na kadhalika na kadhalika. Na baada hapo unaweza kuchukua chumvi yako ambayo nilisema ni robo, kisha utaiyeyusha pembeni, kisha utakuja kuitia mule. Kumbuka maji yako hapa sasa tumeshatia hapo lita 5 kwanza Za maji ya lini yale. Alafu baadaye sasa utachukua lita 15 za maji utaongezea mule. Kwa hiyo itakuwa jumla lita 20. Na baada ya hapo utachukua alka. Alka bwana, alka tabia yake inafanya kazi ya kuongeza uzito katika sabuni yako. Basi sabuni itakuwa nzito nzito, inavutia vutia. Kwa hiyo alka utakapoichukua utaiyeyusha katika maji faster, utakuja kuitia. Ukizubaa tu inaganda ganda, inakuwa kama maugali yamebandiana bandiana. Kwa hiyo alka utaiyeyusha haraka, mwisho utakuja kuitia katika mchanganyiko wako. Na kitu kingine cha kumalizia hapa inaitwa formalin. Hii bwana inaitwa preservative kwa watu ambao wamesoma science, wamesoma biology, wamesoma laboratory science and laboratory technology, wanajua mambo haya. Formalin inaitwa preservative. Na kazi ya preservative ni kutunza kitu kisiharibike kwa muda mchache, kwa muda wa mbali. Yaani kwamba matunda wao wana tabia ya kupreserve, wana preserve, wanayatunza kwa muda hata miaka 2 yamekaa tu. Ndio hii formalin inafanya kazi ya kupreserve sabuni yako. Ukitia mule sabuni hata mwaka mmoja haiharibiki. Hiyo ndio kazi ya formalin. Hizo ndio hatua 6 mpaka 8 za kutengeneza sabuni ya maji lita 25. Ikiwa kuna swali basi utanipigia simu katika namba yangu 0718567689, au unaweza kanicheki WhatsApp kwa kutumia namba hii hapa 0684863138. Na baada ya hapo chukua maji lita 5 ongezea katika sabuni yako na acha sabuni yako itulie kwa muda fulani, itakuwa fresh kabisa. Big up to you mpaka muda huu unanisikiliza. Mohamed Gawaza hapa naongea kutoka katika YouTube channel yangu Gawaza Online Television. Asante mpaka muda huu umesha subscribe katika YouTube channel hii, na ikiwa bado hujasubscribe basi ni nafasi yako sasa kwa subscribe, utapata update na trend nyingi sana.